Bana, wote tulijionea vizuri kabisa tukio la birthday ya Amara, na tukio hilo, moja kati ya story ambazo ziliongelewa sana ni kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. Na Harmonize alijitahidi sana kuwa karibu kwa Kajala. Kuna zawadi mbalimbali ambazo walimpatia pale. Kuna video inaonyesha Harmonize anampatia Kajala milioni 1, na baada ya hapo kuna video nyingine inaonyesha Kajala anacheza vizuri kabisa na Harmonize, na ni kama alikuwa anamkisi Harmonize na vitu kama hivyo hivyo. Watu wengi tulihisi kwamba pengine Harmonize na Kajala wamerudiana na mambo yapo shwari kabisa. Sasa hadi leo hii ni zaidi ya siku 3 tayari zimepita tangu birthday ya Amara, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Watanzania wanahitaji kujua kwamba this time Kajala na Harmonize wako pamoja au vipi. Sasa moja kwa moja kuna interview ambayo amefanyiwa Juma Lokole, na of course unajua vizuri kabisa kwamba Juma Lokole yupo karibu sana na familia ya Kajala, na kuna vitu mbalimbali ambavyo ameongea, lakini amesema hata siku moja Kajala hawezi kabisa kukubali kurudiana na Harmonize. Hayo ni maneno ambayo Juma Lokole ameongea, lakini sisi wa Tanzania tunajua kabisa kwamba Kajala amerudiana na Harmonize. Na moja kwa moja kuna video moja ambayo Kajala ameipost kupitia akaunti yake ya Snapchat akiwa anacheza wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Furaha Yangu Ni Wewe. Na moja kwa moja hii ni ishara, na hapa video ni kama anatujibu wa Tanzania kwamba sasa hivi Kajala na Harmonize wamerudiana kweli. Hilo ndio jambo ambalo kidogo limetupa furaha, lakini Juma Lokole bado anaendelea kukaa pale pale na anasema kwamba Kajala hata siku moja hawezi kabisa kurudiana na Harmonize. Hilo ni jambo ambalo limetokea. Basi moja kwa moja nikasema hapana, jambo hili itabidi nikuletee hapa tujadiliane, na utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.